Uhali gani mtazamaji wa kamera ya Mwandishi TV, ni matumaini yangu umzima wa afya kabisa. Na sasa karibu katika kupeluzi magazeti yaliyojiri siku hii ya leo, bila kusahau langu jina ni Alex Mavindi. Moja kwa moja nikianza na gazeti la Zanzibar Leo, kuna habari ambayo inasema mikataba serikalini yatakiwa ipitie kwa AG. Habari hiyo utaipata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Zanzibar Leo. Lakini kuna habari ambayo inasema mabodi ataka ripoti za ilani majimboni. Habari hiyo pia utaipata katika ule ukurasa wa pili wa gazeti hili la Zanzibar Leo. Lakini kuna habari ambayo inasema Ayubu awapa darasa vijana wasomi CCM. Amewapa darasa gani? Basi kama hata gazeti lako la Zanzibar Leo kuweza kupata undani wa habari hiyo. Lakini kuna habari ambayo inasema Zanzibar Leo liimarishe kitengo cha biashara. Habari hiyo utaipata katika ule ukurasa wa pili wa gazeti hili la Zanzibar Leo. Naam, nikiendelea na gazeti la Zanzibar Leo ukurasa wa nyuma wa michezo kuna habari inasema JKU yafuata nyayo za polisi. Imefuataje? Basi kamata gazeti lako la Zanzibar Leo kuweza kupata undani wa habari hiyo. Lakini kuna habari ambayo inasema yachapwa 7-0 na Zesco, Yanga yasonga mbele. Ni wakina nani? Basi kamata gazeti lako la Zanzibar Leo kuweza kupata undani wa habari hiyo. Lakini kuna habari ambayo inasema ligi kuu yazidi kutoa matokeo ya ajabu. Ni matokeo gani hayo? Basi ni vizuri ukaweza kukamata gazeti lako la Zanzibar Leo na kuweza kufungua ule ukurasa michezo kuweza kusoma kwa undani zaidi habari hiyo. Lakini kuna habari inasema Zanzibar Stand Heroes kujipima kwa Wasauzi. Ni vizuri ukakamata gazeti lako basi kuweza kupata undani wa habari hiyo. Nikiendelea na gazeti la Zanzibar Leo kuna habari inasema CCM yaibuka. Imeibukaje? Basi inasema yawaonya wanaowakingia kifua wahalifu. Habari hiyo utaipata katika ule ukurasa wa pili wa gazeti hili la Zanzibar Leo. Lakini kuna habari ambayo inasema Balozi Seif, kipindupindu kinaweza kuwa historia. Hayo ni maneno yake, lakini habari hiyo utaipata basi katika ule ukurasa wa pili wa gazeti hili la Zanzibar Leo. Ni vizuri ukakamata gazeti lako ili kuweza kupata undani wa habari hiyo. Lakini kuna habari ambayo inasema Angoza yalia ukiukwaji wa haki za binadamu. Angoza yalia ukiukwaji wa haki za binadamu. Habari hiyo basi utaipata katika ule ukurasa wa tatu wa gazeti hili la Zanzibar Leo. Kamati yataka changamoto zawa zimalishwe. Habari hiyo utaipata katika ule ukurasa wa tatu wa gazeti hili la Zanzibar Leo. Nikiachana na gazeti la Zanzibar Leo na kamata gazeti la Mtanzania, wanasema fikra ya kinifu. Kuna habari ambayo inasema Askofu KKKT asema kutenganisha dini siasa haiwezekani. Ni kwa nini haiwezekani? Kamata basi gazeti lako la Mtanzania fikra ya kinifu Alhamisi hii kuweza kupata undani wa habari hiyo. Lakini kuna habari ambayo pia hapa inasema kigogo IPTL matatani ni nani? Basi kamata gazeti lako la Mtanzania fikra ya kinifu kuweza kupata undani wa habari hiyo. Naam, nikiachana na lakini kuna habari hapa kabla sijaondoka katika gazeti hili la Mtanzania fikra ya kinifu inasema Akwilina kugongwa leo da, kuagwa leo da, kuzikwa kesho Kilimanjaro. Habari hiyo utaipata katika ule ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mtanzania fikra ya kinifu. Mtanzania tena hilo hilo ukurasa wake wa michezo kuna habari ambayo inasema Yanga juu kwa juu. Imekuwaje juu kwa juu? Basi kamata gazeti lako la Mtanzania fikra ya kinifu na kuweza kupata undani wa habari hiyo. Lakini pia kuna habari ambayo inasema Messi aifunga Chelsea kwa mara ya kwanza. Ni kwa nini ameifunga Chelsea? Amepata mbinu gani au amejua ni uzoefu gani wa kwa Chelsea? Basi ni vizuri kukamata gazeti lako la Mtanzania fikra ya kinifu kuweza kupata undani wa habari hiyo. Nikiendelea na gazeti la Habari Leo siku hii ya leo kuna habari hapo juu inasema vyuo vikuu tekelezeni sera ya viwanda. Ni Mama Samia huyo, maneno yake anasema vyuo vikuu tekelezeni sera ya viwanda. Watatekelezaje? Ni hatua gani zinatakiwa kuchukuliwa? Kamata basi gazeti lako la Habari Leo kuweza kupata undani wa habari hii. Lakini kuna habari pia inasema serikali familia waafikiana mazishi ya Akwilina. Wameafikianaje basi na wamefikia wapi kuhusiana na mazishi ya Akwilina? Ni vizuri ukakamata gazeti lako la Habari Leo siku hii ya leo kuweza kupata ule undani wa habari hiyo. Lakini kuna habari hapa, vigogo wawili Misungwi mbaroni. Ni wakina nani hao? Anaweza akawa ndugu yako au rafiki yako. Kwa ni vizuri ukakamata gazeti hili la Habari Leo kuweza kupata undani wa habari hiyo. Lakini kuna habari hapa inasema madiwani watatu wa Chadema wakimbilia CCM. Ni wakina nani basi hao? Kamata gazeti lako la Habari Leo siku hii ya leo ya Alhamis kuweza kupata undani wa habari hiyo.
Endelea na habari la gazeti la Habari Leo katika ule ukurasa wake wa michezo, yani ukurasa wa nyuma, kuna habari ambayo inasema Yanga hesabu zimekubali. Zimekubalije? Basi kamata gazeti lako la Habari Leo. Katika gazeti hili itakuwa vizuri zaidi ukienda katika ule ukurasa wa 23 ndio utaweza kupata undani wa habari hiyo. Hapa tunaona kwa picha hapa tunaona kikosi cha Yanga kikiwa uwanjani. Lakini hapa kuna habari pia ambayo inasema Simba yasema haiogopi Al Masry. Ni kwa nini haiogopi? Je, ni mbinu gani ambazo wametumia au wanazo kuweza kuwavamia Al Masry? Basi ni vizuri kuweza kukamata gazeti lako la Habari Leo kuweza kupata undani wa habari hiyo. Lakini pia kuna habari ambayo inasema FIFA tayari kwa mkutano da. Itakuwa vizuri zaidi ukikamata gazeti hili la Habari Leo siku hii ya leo ya Alhamisi kuweza kupata undani wa habari hiyo. Lakini kuna nikikamata gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, ndivyo wanavyosema wenyewe. Kuna habari hapa juu inasema kifo cha Akwilina kung'oa vigogo. Ni vigogo gani basi waliong'olewa katika kifo hicho? Ni vizuri kuweza kukamata gazeti lako la Tanzania Daima, sauti ya watu, ndivyo wanavyosema wenyewe, kuweza kupata undani wa habari hiyo, ambapo hapa tunamuona Kamanda Sirro, lakini pia tunamuona nani Mwakyembe na wengine wengine wengi. Ni vizuri zaidi ukakamata na wewe gazeti hili la Tanzania Daima Fikra Yakinifu kuweza kusoma na kuweza kupata undani wa habari hiyo. Lakini kuna habari hapa inasema Akwilina sijaoga tangu kifo cha mwanangu. Huyo ni mama yake. Habari hiyo utaipata katika ule ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Tanzania Daima sauti ya watu. Kamata basi kuweza kupata undani wa habari hiyo. Na nikikamata gazeti la Tanzania Daima katika ule ukurasa wake wa michezo, kuna habari ambayo inasema Ajibu aibeba Yanga CAF. Ameibebaje na ni mbinu gani ambazo amezitumia bwana Ajibu? Ni vizuri kuweza kukamata gazeti hili la Tanzania Daima michezo kuweza kupata undani wa habari hiyo. Lakini pia kuna habari nikiendelea inasema Rais FIFA ndani ya nyumba Bongo. Ni nani basi hiyo? Kamata gazeti lako la Tanzania Daima sauti ya watu, ndivyo wanavyosema. Alafu naenda katika ukurasa wa 23 utaweza kukutana na habari hiyo na kusoma kiundani zaidi. Nikiachana na gazeti la Tanzania, nikikamata gazeti la Nipashe siku hii ya leo, kuna habari ambayo inasema maaskofu mashehe wakutana kujadili mauaji, utekaji wa watu. Ni wakina nani na ni maaskofu gani ambao wamekutana kuweza kujadili swala hilo? Basi kamata gazeti lako la Nipashe siku hii ya leo, anakuweza kwenda katika ule ukurasa wa pili kusoma habari hiyo kiundani zaidi. Lakini kuna habari ambayo inasema sababu mfanyakazi CRDB kufungwa miaka 93 jela. Habari hiyo utapata katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili la Nipashe. Ni vizuri kuweza kukamata gazeti lako na kuweza kupata undani wa habari hiyo. Lakini malipo zaidi wadai serikalini kutoka, habari hiyo utaipata katika ule ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe mwanga wa jamii. Aliyelipwa mikononi TAKUKURU. Ni nani basi huyo? Kamata gazeti hili la Nipashe siku hii ya leo, siku ya Alhamis, siku iliyotulia kabisa, kuweza kupata undani wa habari hiyo ambao habari hiyo utaipata katika ule ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Nikikamata gazeti la Mwananchi siku hii ya leo ya Alhamis, kuna habari ambayo inasema saa 120 zapata shika msiba wa Akwilina. Kumepata shika kitu gani? Basi ni vizuri kuweza kukamata gazeti hili la Mwananchi siku hii ya leo kuweza kupata undani wa habari hiyo. Lakini kwa fasta fasta, kwa haraka haraka, kuna habari pia inasema Chadema sasa hatarini kuipoteza halmashauri ya manispaa ya Iringa. Ni hatari gani ambayo wapo sasa hivi kuipoteza manispaa ya Iringa? Ni wewe basi kukamata gazeti hili la Nipashe na kuweza kupata undani wa habari hiyo zaidi. Lakini pia kuna habari ambayo inasema vigogo wa dini wanasiasa wapanga kumuona JPM. Habari hiyo utaipata katika ule ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mwananchi. Naam, nikikamata gazeti hilo hilo la Mwananchi, lakini nikifungua ule ukurasa wa nyuma wa gazeti hilo nakutana na habari ambayo inasema mara pap Yanga ya penya. Imepenyaje basi? Imetumia mbinu gani? Ni vizuri kuweza kukamata gazeti lako hili la Mwananchi siku hii ya leo na kuweza kupata undani wa habari hiyo. Lakini Mfaransa Simba awapigia hesabu Waarabu Al Masry. Ni vizuri zaidi ukakamata gazeti hili la Nipashe mwanga wa jamii Mwananchi siku hii ya leo na kuweza kusoma kwa undani habari hiyo. Naam, langu jina ni Alex Mavindi, ndio ambaye nilikuwa nakusomea vichwa mbalimbali vya magazeti siku hii ya leo. Endelea kuangalia kamera ya mwandishi, basi endelea pia kusubscribe na kushare kwa wana ili kuweza na kucomment pia katika hapo chini tukuweza kujua una ushauri gani au na maoni gani wewe kama mtazamaji wetu. Asante, nikutakie siku iliyokuwa njema.